Watoto, tunapozungumzia neno ulinzi tunamaanisha nini? Renata.
Bwana Yesu asifiwe. Ulinzi wa kimungu ni ulinzi ambaye hauna mwisho.
Tumpigie makofi. Herbert.
Bwana Yesu asifiwe. Ninajua ulinzi wa Mungu ni ulinzi wa milele.
Tumpigie makofi. Huku ulinzi ni nini? Mama Hekima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza ulinzi wa Mungu unatuzingira kila siku. Watoto wamejibu ulinzi wa Mungu ni wa nini? Ni wa milele. Ulinzi wa Mungu ni wa milele siku zote. Yeye ni Mungu ambaye yuko juu ya nini? Ya vyote. Kwa hiyo ulinzi wake ni wa milele siku zote.
Amen. Baba Lisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulinzi wa kimungu ni ulinzi wenye nguvu unaoshinda kila aina ya nguvu yoyote ile duniani.
Amen. Sote tumejibu vyema, tujipigie makofi. Mi kama nilivyoandika maana ya neno ulinzi. Ulinzi ni hali ya kuzingirwa au kuzungukwa na kitu ili kukulinda dhidi ya adui. Bwana Yesu asifiwe. Ulinzi ni hali ya kuzingirwa au kuzungukwa na kitu ili kukulinda dhidi ya adui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona kunakuwa kuna walinzi wa mageti, wa milango, wa shule, wanalinda ili wezi wasije, lakini ulinzi wa Mungu ni wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Na kama alivyosema Mama Hekima, ulinzi wa Mungu una nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Watoto tumehakikishiwa
Mbinguni haturegei.
hivyo Kuna maneno ulinzi wa Mungu. Tunapozungumzia neno ulinzi wa Mungu tunamaanisha nini? Watoto, tunapozungumzia neno ulinzi wa Mungu tunamaanisha nini? Ruitiko.
Ulinzi ambao hauna mwisho.
Tumpigie makofi. Hebe.
Ulinzi wenye nguvu na ambao hauna mwisho.
Tumpigie makofi. Huku tunapozungumzia neno ulinzi wa Mungu tunamaanisha nini? Mama Bahati.
Tukishaomba tunaamini kwamba Mungu anatuzingira sehemu zote za biashara, kila kitu, na watoto wetu wakiwa mbali na wakaribu, wote wanalindwa na nguvu za Mungu.
Tumpigie makofi. Dada Lisa, tunapozungumzia neno ulinzi wa Mungu tunamaanisha nini?
Tunapozungumzia ulinzi wa Mungu
Nikure dada Risa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapozungumzia ulinzi wa Mungu tunamaanisha kuwa ni hali ambayo Mungu tulinda kwa kila jambo. Tunapokuwa tukitembea popote pale, tunakuwa tukitembea chini ya ulinzi wake, na sehemu yoyote ile Mungu yuko pamoja na sisi.
Amen. Sasa tumejibu vyema, tujipigie makofi. Kama mimi nilivyoandika ulinzi wa Mungu. Ulinzi wa Mungu ni ulinzi unaotoka kwa Mungu mwenyewe, sio mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kama alivyojibu dada Lisa, ulinzi wa Mungu unatuzingira pote tunapokuwa tunaenda shule, kazini, kanisani.
Tutakapokuwa tunatembea. Bwana Yesu asifiwe. Ulinzi wa Mungu hauna mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Ni wa milele, lakini wa mwanadamu una mwisho. Kama walinzi wanakuwa kwenye geti, lakini ulinzi wao una mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya kujifunza. Pointi ya kwanza, hakuna ulinzi unaoweza kulinganishwa na ulinzi wa Mungu hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna ulinzi unaoweza kulinganishwa na ulinzi wa Mungu hapa duniani. Isomee kitabu cha Zaburi sura ya 121 mstari wa 7 hadi wa 8.
Nasema Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Mstari wa 8. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele.
Bwana Yesu asifiwe. Kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 121 mstari wa 7 hadi ya 8. Mstari wa 7 anasema Bwana atakulinda na mabaya yote. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Mungu anasema atatulinda mahali popote tutembeapo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaweza kuwa unatoka kwenda shule, kazini, kanisani. Mungu atatutumia malaika wa ulinzi atatulinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pointi ya pili, unapoishi katika ulinzi wa Mungu unakuwa hauna wasiwasi wowote. Unapoishi katika ulinzi wa Mungu unakuwa hauna wasiwasi wowote. Kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 13 hadi wa 14.
Inasema Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele.
Bwana Yesu.
Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya.
Bwana Yesu asifiwe. Kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 13 hadi wa 14. Inasema mstari wa 13, Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkaona wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona Musa alikuwa kiongozi wa wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa akiwatoa katika nchi ya utumwa ambayo ilikuwa inafahamika Misri, akiwapeleka katika nchi ya ahadi Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Musa alipokuwa anawaongoza, kuna mahali walifika kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia, simameni tu mkaone wokovu wa Bwana atakao kufanyia leo.
Amen.
Mfano, wana wa Israeli walipokuwa jangwani walizani ya kuwa Mungu amewacha, kumbe Mungu alikuwa pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa Bwana anatuambia maadui zetu tunaowaona leo hatutawaona tena. Atatupigania nasi tutanyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya tatu,